أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقد أخرج الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث صحابي الجليل أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وجاءت الزيادة عند الإمام النسائي بسند صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه من الخير. Amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim hadithi ya sahaba mtukufu Abi Hamza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo mikononi mwake. Anamwapia Allah tabaraka wa taala kwamba la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu ikakamilika imani yake, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, apende kwa ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi, yale ambayo anayapenda yeye kwa nafsi yake katika mambo ya kheri. Akiwa hivyo ndipo ambapo imani yake itakuwa imekamilika. Famana hadha alhadith min shikkin akhar, maana hadithi hii kwa upande mwingine ni kwamba la yu'minu ahadukum hatta yakrahu ala akhihi ma yakrahu ala nafsihi min ashar, haikamiliki na kuwa kamili imani ya mmoja wenu mpaka achukie juu ya ndugu yake yale ambayo anayachukia yeye kwenye nafsi yake katika mambo ya shari. Fahadha alhadithu alazim aslun kabirun min usuli hadha ad-din alqawim liman tadabbarahu wa amila bimuqtadahu, wa hadha adhimu ma an'ama Allahu bihi alayna wa ala an-nas walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Hadithi hii ni aslun kabir, ni msingi mkubwa katika misingi ya dini hii tukufu. Lakini kwa yule mwenye kuizingatia hadithi hii akaifahamu maana yake, baada ya kuifahamu akaifanyia kazi kwa vile inavyoelekeza, na kuifahamu hadithi hii na kuifanyia kazi ni miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah ametuneemesha sisi na kuwaneemesha kwayo watu, lakini watu wengi hawajui neema hii.
Faya abdallah wa ya amata Allah, lan yablugha ahadun kamala al-iman hatta yatahalla bihadha al-asl al-azim. Ewe mja wa Allah, hakuna yeyote ambaye atafikia ukamilifu wa imani yake mpaka apambike na msingi huu madhubuti aliyoweka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tahalla bihi nabiyuna al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, fakamula imanuhu wa kamula akhlaquhu hatta athna Allahu ta'ala alayhi fi kitabihi al-karim biqawlihi wa innaka la ala khuluqin adhim. Kama ambavyo amepambika na msingi huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa muktadha huo ikakamilika imani yake, ikawa ni kamili na tabia yake ikakamilika, mpaka Allah akamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhibbu li ashabihi bal wa li ummatihi ajma', akawa Mtume anapenda kwa masahaba zake, bali anapenda kwa umma wake wote yale mambo ya kheri ambayo yeye anayapenda katika nafsi yake. Hivyo hivyo akawa anachukia umma wake kusibiwa na chochote katika shari, kama ambavyo yeye hapendi kusibiwa na shari yoyote katika nafsi yake. Na haya yako wazi katika matendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqama bitaalimi hadhihi al-umma, ndipo akasimama katika kuufundisha umma huu jamia khairai dunya wal akhirah, khairi zote za duniani na akhira, bali akautahadharisha umma na kila aina ya shari duniani mpaka akhira, hatta tarakana ala albayda min ad-din, mpaka Mtume akatuacha katika mwangaza mweupe katika dini hii tukufu. Lailuha kanahariha, usiku wake ni sawa na mchana wake, kwa ule mwangaza na nuru ya dini hii tukufu ya Kiislamu. La yazighu anha illa halik, hakuna mwenye kupotea katika dini hii kwa namna alivyoifikisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa yule mwenye kuangamia. Fahadha Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, huyu Muadh bin Jabal sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, katika hadithi walioitaja al-Imam Abu Daud bisanadin sahih kwa Muadh bin Jabal, mpaka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada an akhadha biyadi, baada ya kuchukua mkono wangu, faqala, Mtume akasema kuambia Muadh bin Jabal, ya Muadh, ewe Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Fakultu wa ana uhibbuka ya Rasul Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, usika ya Muadh fala tad'anna fi duburi kulli salah an taqul allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Asema Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, mkono wangu aliushika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema maneno yafuatayo: ewe Muadh ibn Jabal, wallahi inni lahibbuk, wallahi mimi ninakupenda, wallahi mimi ninakupenda. Sifa iliyoje kwa Muadh bin Jabal, anaambiwa na Bwana Mtume maneno haya, wallahi inni la uhibbuk, wallahi mimi ninakupenda we Muadh bin Jabal. Fakultu, na mimi nikasema kumwambia Bwana Mtume, wa ana uhibbuka ya Rasulullah, na mimi pia ninakupenda awe Mtume wa Allah. Kisha Mtume akamwambia Muadh bin Jabal, inni usika ya Muadh, hivyo mimi ninakupa usia we Muadh, fala tad'anna, usije ukaacha, fi dubri kulli sala, mwisho wa kila sala, an taqul, kusema maneno yafuatayo, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, ewe Allah nipe msaada wa kukutaja na kukushukuru na kufanya vizuri ibada ya kukuabudu wewe. Falamma ahabba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadha alkhair wa hadha ad-du'a allamahu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, Mtume alipoipenda kheri hii kwenye nafsi yake na dua hii hakukaa nayo wakaifanyia ubakhili, la, alimwambia Muadh bin Jabal akamfundisha kheri hii kwa sababu yeye pia anaipenda kheri hii kwa umma wake, mpaka Ikatufikia sisi. Hal nahnu kadhalik? Je, sisi tuko hivyo? Ni kheri ngapi ambazo sisi tunazifahamu lakini tumebaki nazo wenyewe, hatujawafikishia ndugu zetu Waislamu? Hatuoni kwamba tunauvunja msingi huu aliyousimika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakika wewe unapenda kheri ya kuwa na amani katika kiwiliwili chako, kheri ya kuwa na amani katika familia yako, kheri ya kuwa na amani katika ndugu zako. Je, kheri hii umewapendelea pia ndugu zako wengine wasiokuwa familia yako? Kama ndivyo, umefanya jitihada gani kuhakikisha amani hiyo bado inabaki katika familia ya ndugu zako, katika jamii inayokuzunguka, bali katika nchi nzima? Umechukua hatua gani? Tunamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuipenda ile kheri hakukaa nayo, akafanya jitihada ya kumfundisha Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Wewe unapenda kheri, la shak unapenda kheri ya kuwa ni hafidhun likitabillah, ya kuwa umehifadhi kitabu cha Allah Qur'an, ya kuwa Allah amekuongoza. Kheri katika familia yako itingamae katika njia ya haki. Je, kheri hii hii ambayo wewe unaipenda, unaipenda kwa ndugu zako? Unajiuliza, unaipenda kwa ndugu zako? Kama ndivyo, umefanya jitihada gani kuhakikisha wao wanafikiwa na kheri hii ambayo wewe tayari umeipenda na unaifanyia kazi? Je, unawahifadhisha kitabu cha Allah? La, siwezi. Umewapeleka sehemu ya kuhifadhia kitabu cha Allah katika madaris? Wewe unahudhuria darsa, ni kheri, alhamdulillah. Kheri hii umebaki nayo mwenyewe au umefikishia familia yako? Je, mkeo anahudhuria darsa kama wewe? Je, mkeo anakuja msikitini na kuswali, au ndugu zako au kaka zako au jamaa zako ambazo wewe unafanya nao kazi mahala pamoja? Je, umekuja mwenyewe au wao ukawaacha au umewachukua, ili ujihakikishie kwamba wewe umefanyia kazi msingi huu na imani yako itakuwa kamili kama utaufanyia kazi msingi huu alivyoufanyia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako watu ni wabakhili mpaka kwenye familia zao, kwenye mambo ya kheri. Muda wa swala umefika, ataondoka kwa siri yeye mwenyewe, haamshi mtu, ataondoka zake na kwenda msikitini. Mke amelala, watoto wamelala, wala hajali, wala akija haulizi. Kheri hii ambayo amebaki nayo ameifanyia ubinafsi kwenye nafsi yake. Je, haoni atakuwa amevunja huu msingi ambao umeweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi wal aksu bil aks. Na kinyume cha maneno haya ni ile hadithi aliyoipokea Imam Muslim, hadithi ya Abi Dharr Jundub ibn Junadata radhiyallahu anhu, anasema Abu Dharr, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Aba Dharr inni araka dha'ifan wa inni uhibbu lak ma uhibbu li nafsi fala tawallayanna mala yatim. Abu Dharr radhiyallahu anhu anasimulia akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, inni araka dhaifan, hakika mimi nakuona wewe ni mdhaifu. Wa inni uhibbu lak, angalia maneno, wa inni uhibbu lak ma uhibbu li nafsi, na mimi nakupendelea wewe yale ninayoyapenda kwenye nafsi yangu. Hivyo fala tawallayanna mala yatim, usije ukasimamia na kutawala mali ya yatima. Hayo Mtume ameyasema kwa udhaifu ambao ameuona kwa Abi Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu, kwa sababu yule ambaye atafanya uzembe au hatosimamia mali za mayatima kama ambavyo ameelekeza Allah tabaraka wa taala, hiyo ni sababu ya kuwadhulumu mayatima, na ukiwadhulumu mayatima ni sababu ya kuingia katika moto wa Jahannam. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Angalia Allah tabaraka wa taala anasema, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale ambao wanakula na kutumia mali za mayatima kwa dhulma, innama, hakika si vingine, yakuluna fi butunihim nara, wanakula katika matumbo yao moto, wasayaslauna sa'ira, na watauingia moto wa jahannam wa sa'ir. Falamma kariha an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam Sharra al-adhab hadhara minha Aba Dharr, alimtahadharisha Abu Dharr pindi ambapo Mtume hakupenda shari ya adhabu kama hii imfike kwenye nafsi yake, akaichukia na akamtahadharisha Abu Dharr asije akaingia kwenye sababu zitakazompelekea kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Je, sisi tuko hivyo? Wewe kuna shari ngapi unazijua na uko kimya, na unajua kabisa kuna Muislamu kadha wa kadha yuko katika shari wala haumzindui? Wewe utakuwa umeuvunja msingi huu aliousimika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika wewe unafahamu shari ya tariku salah. Je, umewatahadharisha jamaa zako kunako kuacha swala? Wewe unafahamu kama ni mwanamke, unafahamu shari ya mtu kutovaa, mwanamke kutojustiri na kuvaa mavazi ya kisheria, shari hiyo unaijua. Lakini wewe mwanamama umemtahadharisha nani na nani katika ndugu zako, katika jamaa zako, katika watu wako wa karibu na watu wengine, au umekaa kimya? Utakuwa umeuvunja msingi huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameusimika. Hakika kila mtu anajua shari ya zazaat al-amn, shari ya kutoweka amani katika jamii. Je, kwa shari hiyo ambayo umeifahamu umemtahadharisha nani na nani asije akaielekea shari hiyo? Au umekaa kimya, uone umeuvunja msingi huu? Unakuta kuna baadhi ya Waislamu anawakuta watoto wa familia ya ndugu yake au watoto wako barabarani, maeneo hatarishi, wala hatahadharishi yoyote, anawapita na kuacha, hali ya kuwa yeye hapendi lau watoto wake wakiwa eneo hilo. Wewe utakuwa hujafanyia kazi msingi huu. Astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Law imtathalna bihadha al-asl al-azim fala hasada fi al-mujtama' wala baghdha wala shahna wa sanakunu ummatan wahida. Lau tukiifanyia kazi hadithi hii na tukaufanyia kazi msingi huu madhubuti, hakuna hasadi katika jamii. Vipi utamhusudu ndugu yako hali ya kuwa wewe hupendi kuhusudiwa? Hakuna magomvi katika jamii. Vipi utasababisha ugomvi na shari kwa ndugu yako hali ya kuwa wewe hupendi shari hiyo ikufika katika nafsi yako? Wala hakutakuwa na dhulma katika jamii. Huwezi ukamdhulumu ndugu yako hali ya kuwa wewe hupendi kudhulumiwa. Lau tukuifanyia kazi hadithi hii tukapambika na msingi huu, tutakuwa ni mwili mmoja, hakutokuwa na magomvi, tutashikamana Waislamu. Hilo ameliashiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi aloitaja al-Imam Muslim rahimahullah, hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathalu almu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Tuchukue mafunzo kwenye hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul mu'minin, mfano wa waumini, fi tarahumihim, katika kule kuhurumiana kwao. Wewe unapenda kuhurumiwa, mhurumie ndugu yako. Wataatufihim, na kufanyiana kwao upole. Watawadihim, na kule kupendana kwao. Kamathali ljasad, ni kama mfano wa kiwiliwili, mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun, kiungo kimoja kinapopata matatizo kikaumwa, tadaa lahu sairul jasad, vinaitana kwa ajili ya kiungo hicho viungo vyote vya mwili mzima. Bisahari walhumma, kwa kukesha na homa. Hebu tuiangalie hii hadithi kisha tuiweke kwenye maisha yetu. Je, sisi tuko hivyo? Tuko sawa na mwili mmoja?
Angalia mfano, lau wewe ukajikwaa kwenye kidole, tuseme ni kidole kidogo cha mwisho cha mguu, ukajikwaa au ukachomwa na kimwiba, je, mikono itasema hilo ni jambo la kidole, mimi alinihusu? Au moyo utasema hilo alinihusu? Au macho, au utaendelea shughuli zako? La, angalia mwili ulivyo. Kwanza shughuli zitasimama, mikono itateremka kushika mguu na kuangalia ni mwiba gani ambao umeudhuru kidole na kutoa. Macho yatashughulishwa, moyo utauma, wala utosema hili jambo la kidole, bali kama jambo ni kubwa, mtu yuko radhi anakwenda kununua dawa. Ulimi unavumilia uchungu wa dawa kwa tatizo ambalo la kidole wala si lake. Ina maana jambo la kidole ni jambo la mwili mzima. Hivyo tungekuwa Waislamu tuko hivyo, jambo la mwenzako ni la kwako. Muislamu kapata madhara ni sawa na wewe, unamsaidia. Amepata shida ni sawa na wewe, unamsaidia. Wewe una kheri unaijua, unamfikishia. Eh bwana, ndugu yangu, kuna kheri moja mbili tatu, hebu tuifanye. Kuna shari umeigundua ya dunia au ya akhira, unamzindua Muislamu. Eh bwana, kwa njia hii unayokwenda kuna shari itakufika. Astaghfirullah li wa lakum. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salat. Innal hamdalillah